Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya ni kama vile wamefadhili vifo kwa watu wa Ukraine kwa kulipia silaha zinazotumwa Kiev. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Bi Maria Zakharova. Mnamo siku ya Jumatatu, Rais wa Marekani Donald Trump alizindua pendekezo la kuendelea kuwasilisha silaha za Marekani kwa Ukraine kwa gharama za walipa kodi wa Umoja wa Ulaya. Kaja Kallas, mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya, alisema kwamba pendekezo hilo linakaribishwa, lakini kwamba Trump haipaswi kuchukua sifa kwa msaada isipokuwa Marekani iko tayari kushiriki mzigo. Kaja Kallas alikuwa ameanza kufahamu mambo, Zakharova aliandika kwenye mitandao ya kijamii mnamo Jumatano ya leo. Wacha tumsaidie ni sawa na kuambiwa atoe bili ya chakula ambacho mtu mwingine anafurahia na kisha wao kufa baadaye. Je, niko sahihi? Anasema Bi Maria Zakharova. Moscow imekuwa ikiteta kwamba hakuna msaada wa kijeshi wa magharibi kubadili malengo yake ya msingi katika mzozo huo. Kremlin imeelezea mtazamo wa EU kama jaribio la kurefusha vita hadi Ukraine ya mwisho. EU imeieleza Marekani kushiriki katika mapambano huko nchini Ukraine kwa kupeleka silaha na kugharamia silaha zote ambazo Trump atazitoa. Trump amesisitiza kuwa uuzaji wa silaha kwa Ukraine ni fursa ya kibiashara kwa Marekani, lakini fursa hii itawaangamiza wa Ukraine. Kwa mujibu wa Maria Zakharova, anasema kwamba kinachofanywa na EU pamoja na utawala wa Donald Trump ni kuongeza vifo huko nchini Ukraine. Watambue silaha zao hazitoweza kuizuia Urusi katika operation maalum ya kijeshi ambayo ilianza miaka 3 iliyopita. Utawala wa Donald Trump unashikilia kuwa pendekezo hilo ni la kawaida kubadilisha jukumu la mustakabali wa Ukraine kwa EU ambayo imesema ina faida zaidi au kupoteza. Ulaya inataka kuchukua ulinzi wa jadi. Wanapaswa kujiuliza, lakini pia wanapaswa kutafakari kwa mapana ni nini kitakuwa athari kutokana na hili wanalolifanya. Balozi wa Marekani katika NATO Matt Whitaker aliambia Fox News kwamba ukweli hivi sasa huko Uropa hawawezi kutengeneza silaha zinazohitajika katika uwanja wa vita wa Ukraine au kwenye uwanja wa vita ikiwa kuna uwezekano wa vita huko Uropa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov alisema Jumanne kwamba Umoja wa Ulaya ulikuwa unaweka shinikizo lisilofaa kwa Donald Trump kuchukua msimamo zaidi ya Kiukraine. Alionya kwamba kuongezeka kwa vikwazo dhidi ya Moscow ni jambo ambalo Trump pia alitishia na hatimaye litadhuru nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya na si Urusi. Hata hivyo, kuweka vikwazo kwa Urusi ni sawa na kuhakikisha kwamba wanaharibu uchumi katika eneo zima la Umoja wa Ulaya, kwani eneo zima katika Ulaya, hasa maeneo mengi, yanategemea kupata rasilimali kutoka nchini Urusi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kitendo cha Trump kusema kwamba atahakikisha kila atakayenunua bidhaa za Warusi atawekewa vikwazo vya 100% ni sawa na kuvuruga uchumi wa watu wa Ulaya. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.